Bismillahi rahmani rahim. Wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layumbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi almuqada allati tattali'u ala al-af'ida innaha alayhim mu'sada fi amadin mumaddada. Kuna maneno yaliyotumika hapa mwanzo, humaza, lumaza. Wailun tunafahamu ni adhabu kali ya akhira. Likulli humazatin lumaza, adhabu hii imeandaliwa kwa kila mtu mwenye tabia hizi mbaya, hamzun na lamzun. Humaza ni mtu mwenye tabia ya hamzun, yahmizu, na lumaza ni tabia ya lamzun, yani huyu yalmizu. Sasa kabla ya kusoma kwanza, haya maneno ni maneno ya Kiarabu na Qur'ani imeshushwa kwa lugha ya Kiarabu, lakini Waarabu wenyewe ambayo Qur'ani imeshuka kwa lugha yao wametoa maneno tofauti tofauti ya tafsiri ya maneno haya. Alhamazu, anasema mwanachuoni aliandika tafsiri Ibn Kathiri, alhamazu, mtu mwenye tabia hiyo ya hamzu, yahmizu bilqauli, huwa anatumia maneno. Ni tabia ya kumdhalilisha na kumdharau mtu mwingine. Maana kwa hiyo mtu anamdharau na anamdhalilisha mwenziwe kwa maneno, anamvunjia heshima yake na anampotezea utu wake kwa watu wengine, watu wamdharau, wamdogoshe. Kwa hiyo anatumia maneno yake kumsengenya mtu, kumsema kwa mabaya ili adharaulike. Na allamazu, yulamzu bilfi'li, anafanya hivyo mtu practically, kwa vitendo, sio kwa maneno, kwa vitendo. Anaonyesha kitendo kwa kutumia mwili wake mwenyewe kumdhalilisha mtu au kumdharaulisha mbele ya watu. Yani maana yake yazdari binasi, ni mtu ambaye anawadharau watu, wayantakisu, anawapunguzia utu wao na heshima zao kwa watu wengine. Huyo ndo anakuwa alhamazu na lamazu. Waqad taqaddama bayanu dhalika fi qawlihi ta'ala. Shekhe aliandika hii tafsiri Ibn Kathiri anasema tafsiri hizi tumeshazifafanua kwa kina kwenye aya nyingine ya Qur'ani, kauli ya Allah aliyosema hamazim mashaim binamim, iko kwenye Suratul Qalam aya ya 11. Ni tabia aliyokuwa nayo mtu. Hamazun ni kutokana na hiyo humaza au hamzun. Mashaim binamim, anatembea katika jamii yake kwa kuwasema watu na kuwachonganisha. Namamun ni mtu ambaye anawafanya watu waliokuwa wako karibu wachukiane, wasambaratike. Hiyo ndo namima. Kama unataka kuwavunjia watu nguvu yao ni kuwabomoa wakawa hawaelewani. Kwa hiyo kama ni mtu na mke wake nyumbani, kuna mabingwa wa kubomoa na kuvunja ndoa za watu kwa kupeleka maneno au kutengeneza ushahidi wa kimazingira wa vitendo, ili mmoja aanze kumchukia mwenzake, nyumba hatimaye inabomoka. Kwa hiyo wako watu wenye tabia kama hizo. Allah amesema hizo si tabia nzuri, Na ndio kazi ya hidia moto mwenye kuwa nazo. Ukifa una tabia hizi, we motoni. Qala Ibn Abbas, mwana wa chuoni mwingine mtaalamu wa tafsiri Abdullah ibn Abbas, huyu ni sahaba wa Mtume, yeye naye amesema kuhusu maneno haya, humazati lumaza, mtu mwenye hizi tabia, taani mighyabin, ni mtu mwenye kutia aibu kwa watu wengine. Atanu ni kumchocha mtu ukampachikia majina au ukamsemea kwamba huyu ana vitendo hivi na hivi, watu hawavijui, wakivijua watampotezea thamani yake. Kwa hiyo haya ni tabia za watu yanafanyika. Sasa wewe linda, chunga heshima ya mwenzio na yako ichungwe. Lakini kama unatenda hapa duniani ya kuhakikisha nitamchafua fulani, nitambomoa fulani, wewe una kazi moja mbaya sana, amali mbaya haipendezi. Kwa hiyo mwenye tabia hizi anakuwa ni mtu ambaye taanin, anawaharibia majina wenzake, anawapotezea sifa zao. Mighyabin, anawasengenya wanapokuwa hawapo kwa mambo mabaya, anawasema maneno ambayo kama mwenyewe atayasikia hayatomfurahisha. Hiyo ndo ghiba. Mighyab ni tabia ya watu kusengenyana. Waqala Rafi', na mwana wa chuoni mwingine Rafi' amesema, huyu ni Ar-Rafi' ibn Anas, amesema alhumazatu yahmizuhu fi wajhihi, hamzun, na mtu aliyeitwa au watu wanaitwa humaza, kikundi cha watu wenye tabia hiyo, maana yake yahmizuhu fi wajhihi, huyu face to face anamkashifu mtu, anampa maneno mabaya na watu wengine wanasikia. Wallamzatu au wallumazatu min khalfihi, lumaza anafanya hivyo wakati muhusika hayupo. Lamzu ni mwenyewe yupo, unamkashifu, unampa majina mabaya, unamsema vibaya. Na lumaza akiwa mwenyewe hayupo, unakaa na watu wengine kumchafua. Kama ana aibu, ana makosa, kwanza umsitiri, halafu umuaidhi, bwana, jambo fulani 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 unalo, acha, huu sio utu. Utakuwa umefanya jambo jema, kumnyoosha mwenzako, kumuongoza mwenzako, kumuamrisha mema, kumkataza mabaya, sio kumbomoa. Unafahamiana eh? Sio kumbomoa, umsaidie atengenekewe, sio umchafue aharibikiwe. Mmeambiwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi ni umma bora uliowekwa katika dunia hii kwa maslahi ya watu. Kwa hiyo watu watengenezwe, wanayo mapungufu, wanayo makosa, warekebishwe, waboreshwe, wawe wazuri. Lakini vitendo kama hivi vinatengeneza magomvi, chuki, miparaganyiko, mitengano ya watu. Wewe inakuwa hujengi, unabomoa. Kwa hiyo unamsema vibaya akiwepo na unamsema vibaya akiwa hayupo. Lengo lako ni kumchafua, sio kumtengeneza wala sio kumrekebisha. Na kauli kama hizo za haya maneno ziko nyingi sana. Kwa ujumla, tufahamu hii ni tabia mbaya, watu kuwa wanachafuana, wanaharibiana sifa, wanapotezeana thamani, wanasengenyana na wanasababisha wanaoelewana wachukiane, wagombane. Badala ya kufanya waliogombana uwapatanishe, unawafanya waliopatana wasambaratike na wagombane. Huu sio utu wala sio dini, na Allah ameitangazia tabia hii adhabu kali motoni. Suratul Humazati makkiyatun, Suratul Humaza iliteremshwa Maka. Waqad tahaddathat anil ladhina yaibuna nnasa, maudhui yake sura hii kwa ujumla inawazungumzia wale wenye kuwaaibisha watu, kuwavunjia utu wao, murwa wao mbele ya watu wengine. Wayakuluna a'radahum, na inawazungumza watu wanaokula heshima za watu wengine. Mtu na heshima yake, badala ya kumjenga unambomoa. Bitani, kwa kumharibia sifa. Walintikasi, na kumdharaulisha mbele ya watu wengine. Walisdirai, na kumdharaulisha, kumfanya watu wamdharau kama wewe ulivyomdharau. Wabisukhriyati, na kuwakejeli. Walistihzai, na kuwafanyia istihzai. Fi'lu sufaha, kwa ujumla hivi ni vitendo wanavyovifanya watu masafihi, watu wapumbavu wasiokuwa na akili na hawana tija kwenye jamii, ndo wanafanya vitu kama hivi. Fi'lu sufaha, hivi ni vitendo vya watu wapumbavu, hawana elimu wala maadili, ndo wanakuwa sufaha. Na wengine wana elimu zao, lakini wamesoma hawakufahamu. Kwa hiyo elimu walionayo haina manufaa, ni elimu yenye mafsad, wanaharibu badala ya kutengeneza. Kama dhammati alladhina, kama ambavyo pia sura hii imewaumbua watu ambao yashtaghiluna bijam'i amwali, dili yao kubwa hapa duniani wanashughulika wawe na mali nyingi, wanakusanya tu mali kwa njia yoyote ile, ya halali ya haramu, mradi awemo katika figa ya watu wenye uchumi mkubwa, watu wenye nacho, interest yao na wao waonekane ni watu wenye kipato. Kwa hiyo kazi yao duniani ni kukusanya mali iwe nyingi na waweze kudhibiti idadi yake. Akaunti yangu imekuwa na milioni ngapi, bilioni ngapi, trilioni ngapi. Hichi ndo hobi yake mtu, si wa ibada wala si wa kuchunga dhambi na thawabu, lakini all life long, maisha yake yote anayoishi duniani, akili yake inamtuma yeye ashughulikie pesa, awe na pesa, awe na mali. Jamaa malan, anakusanya mali katika maisha yake ya duniani. Waadadahu, akaangalia kukua kwa figa, kiasi cha mali aliyonayo. Sura hii imewazungumza pia watu wa aina hiyo. Watakdisi thara, wameona jambo muhimu duniani ni kulimbikiza pato, uchumi uwe mkubwa, sio thawabu au kutaka radhi ya Allah au kwenda janna. Favorite interest yake yeye awe na uchumi mzuri duniani. Kaannahum mukhalladuna fi hadhihi alhaya, utadhania wao watawekwa milele katika maisha haya, vile wanavyojiimarisha kama si mtu atakayeondoka. Yadhunnuna, wanadhania hivyo kwamba wao watabakia. Lifarati jahlihim, kwa sababu ya ukubwa wa ujinga wao, ujinga uliokithiri walionao, wanadhania kwamba mali ndiyo itakayowaweka maisha, itawapa maisha mazuri makubwa ya muda mrefu. Hiyo ni kwa sababu lifarat jahlihim, ni kwa ujinga uliopitiliza, wa kathrati ghaflatihim, na jinsi walivyoghafilika na malengo ya kuwekwa kwao hapa duniani. Hawajui siku zao zinahesabika, kila akilala akiamka ndo siku moja imeondoka hiyo, na haikuondoka tupu, imeondoka na alivyovifanya ndani ya hiyo siku. Mtu hivi hatathmini hivi vitu kwamba siku moja imeshaondoka hiyo Jumanne, leo niko kwenye Jumatano. Sasa Jumanne ni kama peji moja ya kitabu, imeondoshwa, imefunguliwa peji nyingine. Jumanne iliyoondoka, yani imeondoka na kazi yako, kile ulichokifanya ndani ya Jumanne kimewekwa kwenye ukurasa maalum wa maisha yako. Siku utakuja kupewa daftari lako, kila siku yapo kwenye hiyo siku uliyoyafanya. Haya mtu hata hayajui, yeye anajua leo nimeingiza ngapi, nimepata hasara kiasi gani, uzembe huu wa kupata hasara mimi kausababisha nani, nitamtumbua, atanijua. Hivi tu mtu ndo anavyoishi kwa ujinga walionao na jinsi walivyoghafilika na malengo ya maisha yao ya hapa duniani, kwamba wameletwa ili waitafute akhera. Wanadhania anna almala sayukhaliduhum fi dunia, Mali ndo mpango mzima. Mimi nikiwa na mali basi mimi ndo nina maisha hapa duniani, anadhania hivyo. Kwa hiyo muda wote yeye yuko katika kuhangaika kuchuma na kukusanya mali tu. Ndo imezungumzwa kwenye sura hii. Wa khutimat, na imemalizwa mwisho wake hii sura, bidhikri aqibatu haulai at-tasau al-ashqiya. Imemaliziwa hii sura mwisho wake kwa kutaja matokeo, mafikio ya watu wapuuzi kama hawa walioishi muda wote duniani kwa kufanya makosa. Maisha yao yote ni makosa, kwa sababu kile walicholetewa hapa hata hakimu akilini mwao, wao wana chengine kukusanya mali, wawe katika orodha ya watu wenye uchumi mzuri, wawe matajiri. Akhira hata haimo katika nadhari zao. Haithu yadkhuluna naran, sura hii mwisho imesema watu wa aina hiyo wanaoishi hivyo, hawa wataingia motoni, la takhmadu abadan, moto ambao hauzimiki, upo constantly permanent, maisha yasiyokuwa na mwisho, wao watakuwa wako kwenye moto. Tahtimu almujrimina, moto huo utawafutika waliofanya makosa. Waman yalqa fiha min albashar, waman yulqa fiha min albashar, watakaotupwa kwenye moto huo katika wanadamu kwa mujibu wa makosa yao. Liannaha alhatama, umeitwa tahtimu, hutama, liannaha tahtimu, liannaha alhutamatu narun saqrin, kwa sababu ni moto unaowaka, sio moto kama wa umeme hauonekani. Huo ni moto unaowaka na utakuwa kila siku unaongezwa kasi yake ya mwako, haupungui ila ni kuzidi. Maisha yao ya kudumu yasiyokuwa na mwisho yatakuwa ni adhabu, kwa sababu ya starehe yao, kujiridhisha kwao katika dunia ya muda mchache, siku zake zinahesabika. Hata ukipewa miaka 100 kwa sasa na uwe tajiri miaka yote 100, uwe na afya, usiumwe hata siku moja, siku 100 zitakwisha na wewe unaondoka hapa ni mkosa na unaenda kwenye adhabu kwa muda ambao siku zake hazihesabiki kwa sababu ya uzembe. Ni sura moja fupi, lakini maana yake na maudhui yake ni muhimu sana kila mtu kuiweka akilini kila wakati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali itathibiti kwa kila mwenye hizo tabia mbili, hamzun na lamzun. Humaza, mwenye kuwasema watu vibaya, kuwachafulia sifa. Lumaza, anayewasengenya kwa kuzungumza mabaya yao mbele za watu wengine ili wadharaulike. Anaye tabia hizo atapata adhabu, kama tulivyonukuliwa hapa aya kwenye Suratul Qalam. Mtume aliambiwa, wala tuti kulla halafin mahin hamazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athimin.